Baba tunasujudu, Baba tunasujudu chini ya miguu yako. Baba tunasujudu, Baba tunasujudu, Baba tunasujudu chini ya miguu yako. Baba tunasujudu, Baba
Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea, Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea, Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea, Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea, Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea,
sema tunasongea, sema tunasongea, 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 tunasongea. Oh, inua mikono yako tuseme, Baba tunasongea,
Tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea, Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea.
tunasongea. Sema Baba tunasongea. Nafasi yako ende mbele za Bwana, songea mbele za Bwana katika sifa, katika kumwabudu, katika kumwomba na kumshukuru. Baba Mungu mwanzilishi, tunasongea mbele zako jioni ya leo Bwana, tukiwa na shauku kuu Bwana. Mfalme wa amani, umekuwa mwema maishani mwetu, tumeuona mkono wako Bwana ukituongoza, ukitulinda Bwana, umetuepusha na mengi Bwana, hata tukiwa njiani Bwana, ni mengi umetuepusha nayo mfalme wa amani Bwana. Kufika hapa mwana wa Mungu imeugharimu mkono wako Bwana Yesu. Tunashukuru, tunakutukuza Bwana, tunakusifu na kuliinua jina lako takatifu Bwana. Asante kwa wema wako Bwana, asante kwa mkono wako Bwana. Mungu mwanzilishi, tunakushukuru, tunakutukuza Bwana. Kuja mbele zako sisi ni watenda dhambi masi mwana wa Mungu. Hatustahili kitu Bwana, hatustahili kuitwa wanao Bwana, hatustahili Bwana kutazama uso wako Bwana. Lakini Bwana Yesu, wewe ni mwingi wa neema Bwana, wewe ni mwingi wa neema Bwana, na ndio maana umetupa nafasi ya kukusanyika mbele zako Bwana, ili mfalme wa amani Bwana Yesu, tuje mbele zako mwana wa Mungu kwa kukuabudu Bwana, kwa kunyenyekea Bwana, kwa kuomba msamaha mfalme wa amani kwa yale ambayo tumetenda Bwana kinyume cha mapenzi yako mfalme wa amani. Tunaomba utusamehe mfalme wa amani, ututakase mfalme wa amani Bwana Yesu, urudi ndani ya mioyo yetu na ufanye makao yako Bwana Yesu, ili mfalme wa amani siku zote Bwana ukaweze kutuongoza Bwana, tuongoze mfalme wa amani kwa kila jambo mfalme wa amani. Tunakushukuru, tunakutukuza Bwana Yesu, maana wewe ni mwaminifu Bwana. Napokuja mbele zako siku ya leo kwa ajili ya maombi mwana wa Mungu Bwana, zipo shida nyingi tu mfalme wa amani Bwana tunazopitia Bwana, lakini wewe Bwana ni mwaminifu, ndio maana uliweka siku ya leo Bwana, jua ya kwamba mwana wa Mungu Bwana, mtumishi wako Bwana, kanisa lako litaenda kulia kwa ajili ya shida za watu wako mfalme wa amani. Enda mwana wa Mungu katimize Bwana, katimizie watu wako Bwana Yesu, katimizie watu wako, enda ukakutane na shida zao mfalme wa amani Bwana. Oh, tunakushukuru, tunakutukuza Bwana Yesu, maana wewe ni mwaminifu, wewe unajibu maombi Bwana. Asante kwa wema wako Bwana, asante kwa mkono wako, Asante kwa uaminifu wako Bwana Yesu. Asante Mfalme wa amani, maana unajibu maombi Bwana. Umeenda kujibu yale maombi ambayo Bwana Yesu tumekuomba Mfalme wa amani. Asante Mungu mwanzilishi. Asante Yesu. Oh Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea, Baba,
Tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea, Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea, Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea, Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea.
Baba, Baba, imba Baba, Baba, sema Baba, sema Baba. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Nafasi nzuri ya kumtukuza Mungu. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
hakuna, hakuna. Sema hakuna, hakuna, hakuna anayeweza kama Baba wa mbinguni, hakuna anayeweza kama Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
hakuna, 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 hakuna anayeponya kama Baba wa mbinguni, hakuna anayeponya kama Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
hakuna, hakuna, imba hakuna, hakuna. Muzika. Haleluya. Hakuna kama Mungu wa mwanzilishi. Yeye halinganishwi na chochote, maana hakuna siloweza. Liwe ni jambo gumu vipi, Mungu wa mwanzilishi anaweza. Ukimwachia shida yako leo, utarudi si kama vile ulivyokuja. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna, hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni,
hakuna. Imba hakuna, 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 Sema hakuna, hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
hakuna. Imba hakuna, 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 hakuna anayeweza kama Baba wa mbinguni, hakuna anayeweza kama Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, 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 hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Elele, hakuna. Sema hakuna, hakuna, hakuna. Imba hakuna, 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 hakuna anayeweza kama Baba wa mbinguni, kuna anayeweza kama Baba wa mbinguni. Hakuna, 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 hakuna. Sema hakuna, hakuna.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Vinainama na kusujudu mbele zako Bwana, vikisema wastahili, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Vinainama na kusujudu mbele zako Bwana, vikisema wastahili, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Music. Viumbe vyote vinamtukuza Mungu wa mwanzilishi, vinamwinua, vinamtukuza. Hivyo mimi na wewe inatupasa tumtukuze Mungu wa mwanzilishi. Ningekusihi ungane nasi katika sifa hizi, tumwinue Mungu wa mwanzilishi kwa yale ambayo ametutendea, Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Vinainama na kusujudu mbele zako Bwana, vinasema wastahili, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Hata sisi nasi tunakutukuza mbele zako Bwana, tunasema wastahili, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Hakuna kufanana na Yesu,
Hakuna wa kufanana naye,
hakuna kufanana na Baba,
hakuna wa kufanana naye,
sema hakuna kufanana na Yesu,
hakuna wa kufanana naye,
hakuna kufanana na Dadi,
hakuna wa kufanana naye,
hakuna kufanana na Jehova,
hakuna wa kufanana naye,
hakuna kufanana na Jehova,
hakuna wa kufanana naye,
hakuna kufanana na Yahweh,
hakuna wa kufanana naye,
hakuna kufanana na Yahweh.
hakuna wa kufanana naye.
Anaweza,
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 anaweza, hakuna wa kufanana naye.
anaweza,
Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Ponya,
Ni mponya, ni mponya, hakuna wa kufanana naye.
ponya,
Ni mponya, ni mponya, hakuna wa kufanana naye.
asamehe,
Asamehe, asamehe, hakuna wa kufanana naye.
Asamehe,
Asamehe, asamehe, hakuna wa kufanana naye.
mshindi,
Ni mshindi, ni mshindi, hakuna wa kufanana naye.
mshindi,
Ni mshindi, ni mshindi, hakuna wa kufanana
Music. Hallelujah. Yesu ni mshindi, ametushindia mengi. Huyu Mungu wa mwanzilishi, tumtukuze, tumwinue. Sema ni mwalimu,
Ni mwalimu,
ni Abariki, abariki Yesu,
Abariki, hakuna wa kufanana naye.
abariki, Sema abariki, abariki Yesu,
Abariki, hakuna wa kufanana naye.
abariki, Yeah, ainua, ainua Baba,
Ainua, hakuna wa kufanana naye.
hakuna Baba, ainua, ainua Yesu,
Ainua, hakuna wa kufanana naye.
hakuna Baba, ainua, ainua Yesu, ainua.
Hakuna wa kufanana naye.
Tusomee hapo Warumi 5 na 8.
You read from the book of Romans 5, verse 8.
Warumi. Ni hapo eh? Haya, tusomee.
Bali Mungu alionyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
But God commended his love towards us in that while we were yet sinners, Christ died for us.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana, wewe pendo lako laonekana wakati shida zimeondoka.
Why is that your love is seen at the time problems have gone away?
Ndio Roho akanena jana.
That's why the Spirit of God spoke yesterday.
Wengine wanasema, Bwana mimi akaniponya hili,
Some are saying, if the Lord can heal me of this, I will offer to him this.
nitamtolea hivi. Bwana akaniokoa na lile, nitamfanyia hivi.
If the Lord saves me from this, I will do this to him.
Hiyo si pendo, hiyo si imani.
That is not faith, that is not love.
Yaani wangoja Mungu afanye.
You are waiting for God to do.
Huna hakika yeye ni wa mema.
You are not sure that he is for good.
Yeye ni wa mema siku zote.
He is for good things always.
Ni yeye yule jana na leo na hata milele.
He is the same yesterday, today, and forever.
Anayeamini Yesu ni wa milele, wa kupenda, wa baraka.
Whosoever believes that Jesus is forever and loving and blessings, does not wait until problems go away and then he does something.
Hangoji mpaka shida iondoke ndio atende kitu. Amen.
Amen.
Yeye anamshukuru Mungu tayari.
You already thank God
Anajua Yesu alimaliza shida.
because you know that Jesus completed all the problems.
Ndio utaweza chelewa mema,
So you may get late in getting good things
maana wakati ule Mungu amekubali akuinue,
because at the time that God has accepted to uplift you, you are looking at your condition of life.
wewe unaangalia hali yako ya maisha. Na kama nilikwambia jana, kuna wakati uliokubalika na Mungu.
And as I told you yesterday, there is a time accepted by God.
Anasema wakati uliokubalika, mimi nilikusikia, na siku ya wokovu nilikusaidia mimi.
He's saying the time that was accepted, I heard you. And the day of salvation I assisted you.
Tusomee.
You read for us.
Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia.
Second.
6:1-2.
For he hath made him to be sin for us, who knew no sin, that we might be made the righteous of God in him. We then, as workers together with him, beseech you also that you receive not the grace of God in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kuna wakati uliokubalika na Bwana,
There is a time that is accepted by the Lord.
umejaa madeni, hata umepewa notisi na mwenye nyumba, mwezi huu usiponilipa miezi yangu ile nje,
You are filled with debts. You have been given a notice by the landlord. If you don't pay me this month, I'll kick you out.
na fedha ndio hii kweli umepata wa.
And truly you have the money with you, have got it.
Roho atakuja wa Mungu, anataka akusaidie utoke katika madeni ya nyumba.
Then the Spirit of God will come to you. He wants to assist you to come out of those depths of the house.
Unasikia anakuhimiza, hata kama ni kufukuza nyumba ufukuzwe,
Then you feel that he's insisting, even if it means being kicked out of the house, that the house may be locked, but fulfill what is godly.
ufungiwe, lakini timiza la Mungu lile, timiza la Mungu lile, timiza la Mungu hile.
Fulfill what is godly. Fulfill what is godly.
Ni wakati uliokubalika huo, ni wakati uliokubalika huo, ni wakati uliokubalika huo.
That is the time accepted. That is the time accepted. That is the time accepted.
Alafu utaangalia, sasa nikifungiwa nyumba, aibu hii, watoto watalala wapi?
And then you look around and say, if the house is locked, or the shame, where will the children sleep?
Nikae nje.
I stay outside.
Ukae nje kwa siku mbili, lakini si kwamba za kulipa ulikuwa huna, ni kwa sababu umetii Mungu.
Yes, you stay outside for 2 days, but it's not that because you had no money to pay, it's because you have obeyed God.
Amen.
Amen.
Na huo utakuwa mwisho wa kufungiwa nyumba.
And that will be the end of your house being locked.
Utaona nguvu zimekuja, hata utakuja jenga yako utoke kwa madeni.
You'll find that strength has come. You are coming to build your own house.
Maana siku iliyokubalika,
Because the day that is accepted, amen, you are still in debt.
amen, ungali katika madeni, uliagizika kutii Mungu anavyokuagiza.
You received instruction in doing what God has instructed you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ulitii Mungu alivyokuagiza.
You obeyed what God commanded you.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo.
You read for us again that verse.
Anasema tukifanya kazi pamoja naye.
It says when we work together with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati ulipokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia.
We then, as workers together with him, beseech you also that you receive not the grace of God in vain. For he saith, I have heard thee in time accepted, and in the day of salvation have I succored thee. Behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation.
Amen.
Amen.
Tungali tu wenye dhambi, akamtoa mwana wa pekee
We were still sinners. He gave his only begotten Son,
ili atuokoe sisi.
that he may save us all.
Hilo ndilo pendo hilo ambalo Mungu anatarajia tuwe nalo.
That is now love that God is expecting that we may have it.
Ndio mwanzilishi.
That's why the founder.
Amen.
Amen.
Nguvu bado,
Strength had not yet come.
watu hawajajua kumtolea Mungu.
People had not known to offer to God.
Mshahara wake ule kidogo ule,
The little salary that he got.
akasema watoto kaeni nyumbani msiende shule,
He said, children, stay at home, you don't go to school.
maana inabidi apeleke injili.
Because he had to send the gospel.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Watoto wakae nyumbani wasisome
Children to stay at home. They may not go to school
kwa sababu amependa injili iende mbele.
because he has wanted the gospel to move forward.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio leo nguvu za Mungu zikaja,
That's the time now the power of God came,
maana yuko mtu aliyependa,
because there is someone who loved.
aliyependa hata watoto wakae nyumbani wakose kusoma mwaka mzima,
Someone who loved that the children should stay at home, that they don't go to school for 1 year,
kwa kupenda neno la Mungu lisifikie wengi.
so that the word of God may reach to many people.
Ndio nguvu zikaja,
That the time strength now came,
akapewa wandugu sasa wenye uwezo hapa sisi tuko leo.
who he was given now brothers who have a lot of ability.
Amen.
Amen.
Hata ndugu mmoja aweza sema dari hii nataka kuibadilisha niweke mpya.
Even one brother can say, I can exchange this ceiling and put a new one.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni nguvu zimekuja hizo, maana yuko aliyetii Mungu wakati uliokubalika, si kwa sababu amejaa mema.
That is no strength having come, because there is one who obeyed God at a time that was accepted. Not because he had so many things.
Amen.
Amen.
Fees zatakikana, nyumba inaanguka, ni ya udongo na hela ya kujengea nayo, lakini wacha nyumba ikae, watoto wakae,
Fees are wanted. The house is falling. It's a muddy house. He has money to build a house, but let the house stay that way, and the children also to stay that way.
lakini ndugu yule aende injili na yule aende injili.
But that brother to go and preach the gospel, and that brother to go and preach the gospel.
Ndio nguvu zikaja za kutuondolea umaskini.
That the term strength now came
Leo twavaa kama ambaye
to remove all the poverty. Today we are dressing like
yale marinda ya kienyeji mahando ikaenda.
all our native dresses went away.
Amen.
Amen.
Uwezo wa kuvaa nguo za kisasa ukaja.
Then the strength to dress well now came.
Leo ukivaa hivi hata ukasema shila shilingi, watu wanashangaa.
Today, if you dress this way, even if you say that you have no shilling, people will be surprised.
Hata huyu mzee Mangale nimemwendea anasema hana 100.
Or Pastor Mangale is saying he does not have even 100 bob.
Huyu mkimwangalia ni wakukosa 100 huyu,
If you look at him, does he look like he can miss 100 bob?
na anaweza kuwa hana, lakini kule kuvaa kule.
And maybe he does not have, but the way he is dressed, amen.
Amen. Jirani aje aseme mzee Mangale
An elder to come, a neighbor to come and say, Mangale, I'm asking for 100 or 200.
naomba 100 200, aseme pole saa hii sina, asema hao mnaninyima bwana.
Then he says, sorry, I don't have at this time. You say, no, you are refusing.
Kung'ara huko kote huko,
All that shining,
kumbe ameng'arishwa na Bwana Yesu.
and he had made to shine by Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wewe unapoagizwa hata ufae mjukuu wa mwanzilishi au mwana kwa njia yoyote ile,
So when you are commanded that you may assist a grandchild of the founder mother or any other child,
unaposita unafanya dhambi kubwa sana.
when you hesitate, you are committing a great sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana walikubali kulala chini,
Because they agreed to sleep on the floor, to eat in a very weak way, so that the gospel may be taken.
kula kinyonge, ili injili iende mbele.